Joshua chapter 3 verse 5.
Chapter 3.
Verse 5.
Mm.
Biblia inasema hivi: And Joshua said unto the people, sanctify yourself, for tomorrow the Lord will do wonders amongst you.
Mm.
Hebu tusome ya Kiswahili, inasema kwamba Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Mm. Mm-hmm.
Unajua Mungu hataki kukupa kitu kama hauko prepared, alafu kikumes uanze kumlia ya kwamba ni kwa nini alifanya hivyo.
Yes. Mm. Eh. Mm.
Na because Mungu hataki vitu za aibu aibu, inabidi anataka akupe kitu kama wewe mwenyewe umejiandaa kukipokea, ndiposa kisikuharibikie ama usiharibu.
Mm-hmm. Kabisa, napenda.
Unajua ukipokea muujiza kwa ghafla, utaupoteza kwa ghafla.
Yes. Yeah, nile kushtuka. He.
Atumeshtukia tu ati suddenly. There's no miracle that's ghafla in the Bible.
Mm-hmm. Mm.
Every miracle ambayo imefanyika katika Biblia ilikuwa purposeful.
Mm. I tell you.
Hakuna mtu ambaye alipata tu muujiza kwa ghafla. Hakuna. Ilikuwa purposeful.
Mm-hmm.
Ati wewe ulishtukia tu. Hata kwa wale ambao walijipata wamepona, walikuwa tayari wametoka kukutana na Yesu, akawaambia basi sasa endeni mkajioshe.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Katika safari yao ya kwenda wakajipata wamefanya nini?
Yes.
It was purposeful. Kwa hivyo kwa Mungu hakuna miujiza ya ghafla ya kushtua.
Mm-hmm. Ndio.
Any miracle you receive kwa ghafla, you will lose it kwa ghafla.
Yes. Mm-hmm. Mm.
The Lord is interested in your preparedness to handle kile ambacho amekupa without abusing it.
Yes.
Kwa sababu hiyo ndiposa unaona pia tunaamini katika Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hebu nikurudishe nyuma.
Naam.
Hiyo suddenly.
Yes.
Maana na mimi najua nimeitumia tumia.
Naam.
Acts, kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati wa Acts chapter 12, wakati wa Petero alipokuwa gerezani.
Yes. Naam.
Ile verse inasema suddenly.
Mm-hmm.
I think hapa ndipo wengi unasikia ukisema suddenly.
Yes.
Suddenly an angel of the Lord appeared.
Yes. Yes.
Hebu tuelezee hiyo suddenly katika.
Hiyo sudden it happened because the church was praying for Peter.
I love that. Napenda hiyo.
The church was praying for Peter.
Yes.
And Peter pia alikuwa anaomba. He was prepared for any eventuality.
Mm-hmm. So he was prepared.
Vile Mungu alikuwa anaenda kufanya, hapo ndio hakukuwa nayo.
Aha. Mm. Mm-hmm.
Lakini alikuwa assured. Unakumbuka akina Andrew, hakuna mtu aliomba, waliuawa wote.
Yes, yes, yes.
Lakini hapa Biblia inasema kwamba waliposikia Petero ameshikwa, kanisa likaingia maombi.
Hallelujah.
So they purposed. Na unapata muujiza huu labda haukuwa muujiza wa Petero, ulikuwa muujiza wa kanisa.
Mm. Mm. Aha.
Petero ndiye aliokoka, lakini nani alikuwa anataka muujiza huo?
Ndio.
Ni kanisa.
Kanisa ndilo lilikuwa ehe.
Ni kanisa lilikuwa linaomba. Kwa hivyo kuna miujiza wewe unaweza kuwa unapata, si kwa sababu wewe ndio umeitaka, ni kwa sababu kuna mtu amekuombea, kuna mzazi amekuombea, anataka kuona muujiza wa Mungu juu ya maisha yako.
Yes. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mamako anaweza kuwa anakuombea upate kuna watu leo hii wamepata miujiza, na kuna mtu mahali alikuwa amesimama kwa pengo kumuombea, lakini yeye mahali yupo anadhania ni kwa ghafla tu.
Napenda hii. Yes. Mm. Mm. Kwa pengo. Yes. Mm.
See, it's not ghafla.
Mm.
Hii ni purposeful. Kuna mtu amepurpose kusimama katika nafasi.
Kuna mtu amepush button mahali.
Kuna mtu amepress button mahali.
Napenda, yeah.
For everything, nothing just happen.
Mm.
Things don't just happen.
Yes.
Things are always caused to happen. Kwa hivyo wakati popote wowote unapoona kitu kinafanyika, kuna mtu mahali amepress button na kitu hicho kimefanyika.
Mm. Mm.
Sasa kinapofanyika kwako ni kama kwa mfano kitu kinaitwa muujiza.
Amen. Mm. Mm-hmm.
Do you know in heaven there are no miracles?
Mm-hmm.
Miracles are here on earth.
Ndio.
Because zile vitu tunaita miracle kwa Mungu, this is the daily lifestyle ya watoto wa Mungu.
Aha. Mm. Ehe.